Ikiwa ni miaka miwili tangu Tanzania kuripoti mgonjwa wa kwanza wa Uviko 19 Machi 16 mwaka 2020. Leo Machi 16 mwaka 2022, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa na takwimu ya jumla tangu kulipolipuka ugonjwa huo nchini Tanzania na kufikia Machi 15 mwaka 2022, jumla ya watu 33,789 walithibitika kuwa na maambukizi ya Uviko 19 na watu 803 waliripotiwa kupoteza maisha. Hali ya Uviko 19 katika wimbi la 4 nchini Tanzania nalo amesema kwa sasa limepungua kwa kiasi kikubwa tangu lilipoanza mwanzoni mwa mwezi Desemba mwaka 2021, ambapo kwa mwezi Desemba mwaka 2021 jumla ya watu 4285 walithibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Lakini mwezi Januari mwaka 2022 wagonjwa waliothibitika walikuwa ni 2737 na kwa kipindi cha mwezi Februari mwaka 2022 jumla ya wagonjwa walikuwa ni 401 waliothibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kupungua kwa maambukizi mapya ya ugonjwa wa Uviko 19 na kuripotiwa katika baadhi ya nchi duniani huku kukiambatana na kulegezwa kwa masharti ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi hayo. Hii ni sehemu ya video ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Kwa hiyo taarifa zetu zinaonyesha mpaka tarehe 15 Machi 2022 jumla ya watu 33,789 wamethibitika kuwa na maambukizi ya Uviko 19 katika nchi yetu. Nataka kukiri, ukiangalia hii takwimu ukilinganisha na takwimu za nchi nyingine, takwimu yetu ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tulijikita kupima watu ambao ni wagonjwa au ni wasafiri. Hatukufanya tunaita mass testing. Hatukupima kila mtu. Nchi nyingine zikawa zinaenda tu hivi, hapa tunaweza tukasema sasa hivi tuanze kupimana. Hapana. Sisi takwimu zetu hizi ni kati ya wagonjwa ambao tuliweza kuwapima au wasafiri wanaotaka kwenda nje ya nchi au wanaoingia ndani ya nchi tuliwapima. Kwa hiyo watu ambao wamethibitika ni 33,789 na tumerekodi vifo ambavyo vimethibitika 803 katika kipindi hiki cha miaka miwili. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali natoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao na wote ambao pia walipatwa na madhara mbalimbali kutokana na ugonjwa huu. Kuna watu hawakupata vifo lakini waliugua na wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kurecover. Sasa kwa ufupi tu nieleze kwamba mikakati ambayo ilitekelezwa na serikali sina haja ya kuirudia, lakini kubwa tulijikita katika, kama nilivyosema awali, kuwaondoa hofu wananchi kuhusu mlipuko huu mwanzoni tu ulipoingia, lakini tuliweza kufunga shule kama mnakumbuka, vyuo na taasisi za elimu ya juu tuliweza kufunga takriban nadhani miezi miwili, miezi mitatu. Lakini pia tuliendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya kujikinga na ugonjwa huu, kuhimiza jamii kusitisha mikusanyiko isiyo lazima, kuimarisha huduma za ukaguzi na uchunguzi wa afya kwa wasafiri katika maeneo ya viwanja vya ndege, bandari na mipaka ya nchi kavu ili kuzuia kuingia kwa maambukizi nchini na kuboresha mchango wa tiba asili. Nataka kukiri kama waziri wa afya, katika kipindi cha miaka miwili ya mapambano dhidi ya Uviko 19, tiba asili zimetubeba sana Watanzania, na ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwafanya wananchi watulie na waweze kupona na kutokuwa na wasiwasi na ugonjwa huu. Kwa hiyo kwenye hili nitaeleza the way forward. Kwa kweli mchango wa tiba asili nchini katika mapambano dhidi ya Uviko 19 ni mkubwa sana na umeweza pia kutuondolea pressure sekta ya afya. Nilikuwa nikikaa na timu yangu nauliza, hivi sisi tunaambiwa kwamba tutakuwa na wagonjwa estimate Dr. Aza zilikuja azma ngapi? Tulikuwa tunaambiwa wagonjwa kwa siku, tulikuwa tunaambiwa mtapata mpaka wagonjwa 150,000. Tukasema tunaenda kuwalaza wapi? Mnakumbuka tulienda kuandaa mpaka uwanja wa Taifa. Tulienda kuandaa uwanja wa Taifa, no, not really uwanja wa Taifa, uwanja wa Sabasaba. Tulienda kabisa kuweka vitanda, tulishaandaa, tukasema ICU tuchukue watu 100 Moja tu ambao wakipata kwa moja tunaweza kuwalaza wapi. Kwa hiyo niseme kwamba tiba asili zilituokoa sana kutuepushia mzigo wa sekta ya afya, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua sekta ya afya tayari iko tete. Hali ya sekta ya afya kitaalamu wanaita iko fragile. Yani sekta yetu ya afya wagonjwa tunao kibao, miundombinu haitoshi, tuna watumishi wachache, tuna bado uhaba wa dawa, vifaa na vifaa tiba, alafu unaongezewa na mzigo wa uviko 19. Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli mimi kama waziri wa afya na wataalamu wangu wako hapa, tunakwenda kubadilisha, kuimarisha huduma za tiba asili nchini. Kwa kweli, kwa sababu zimetuokoa kwa kiasi kikubwa.